Ni jambo ya shurukani Mwenyezi Mungu. Kirudi behind maka 39 sijui 40 sasa ndio hii jamaa amekuja nafikisha hapa. Ehe, ndolea naoni wako.
Concept namba mbili, timu ya taifa ni timu ya serikali, sio TFF peke yake wala sio wadau peke yake.
Ve kingea hiyo nafanya makosa heshimiwa, japo zee hawezi mwambia amefanya kosa, lakini karne ambayo iko pamoja nayo koli na tamalaki, zee amekosea wewe, lakini zalimia shurukani kuwako. Hii kochi imekuja toa tongo maka 40 leo napeleka katika sura yetu ya Tanzania AFCON koli mefika, alafu naongea pango kama hii koli heshimiwa. Jamani, watu wa Tanzania mbona ajabua? Kaeni jadilini bajeti hapo ndani jumba ya sauti. Hii pango ya chara mbuzi ya pira vachieni watu wenye taaluma wao. Ndolea na hiyo naoni wako.
Wale wa Senegali bajeti yao ni 13 million dola, wanaenda kucheza na timu ya Tanzania ambayo wanapewa dola 100 kwa siku. They will definitely kill you.
Je, charambuzi ya namna hii sema koli kabisa na kera baadhi ya dau ambao naolewa soka. Sisi hawezi makika komba wewe aolewi soka. Namwambia na kera ile dau ambao naolewa soka. Senegali ile kosi bilioni 39, eh? Wewe kosi wako na thamani gani? Vache surukani Mungu hii naneninike na churukuwa hapa napeleka kule kanisi sura venu Tanzania nao umeshiriki kule. Sisi naaminifu kwamba watu ya Tanzania timu wao mendoka pata funzo zaidi juu ya ile competition ili kuja andae zaidi. Sasa zi haya ndolea na hiyo maoni wako.
La tatu, lazima tuwe wa kweli.
Sasa sisi ndio takuwa watu ya koli zevetu zalimia nyaninike pative heshimia wao. Sisi watu ya Tanzania sizania eti mengia AFCON kaja kaolewa tu komba ile kombe au kapu tachuru kuwa kama vile kapu ya kahawa. Hapana, zalimia kubaliwane komba mendoka funza timu vetu mendoka kule ili pate changamoto kadha wa kadha. Menzetu Uganda mwaka 78 mendoka shiriki imepigwa mechi yote hii juzi juzi hapa mendoka tena kwa mara nyingine menzetu memprove kidogo mekula chapo napata pointi moja tu. Safari hiyo mepanga na naolewa nini na kwanza tokana na ile zingira au changamoto ambayo kusaifunza hapo behind. Sasa sisi leo jamani, nanonike ya watu oh, hapana kocha sijui mechezesha ile ili dau uone ili kuje uzwe hii player, hiyo jambo ya singi. Kochi yoyote mene tungu na timu wake salimia uza player ndio kipate exposure zaidi ili kuje saidie taifa, badala ya ninyi toa porongezi kwa hii na nininike. Leo ninyi ndio nagoja ponda. Jamani, jadilini bajeti hii, pango ya pira vachieni menefani wao.
Jamaa.
Maka Elba Edu ni mdau wa michezo. Kauli zao nimezisikia, ni kauli za kiuana michezo, lakini unapata shaka kidogo. Shaka unayoipata hutegemei maneno kama hayo wayazungumze wabunge wetu. Ni kweli wapo na timu wanazungumza kile walichokiona, lakini niseme tu wazi kwamba katika sehemu ambayo sisi Watanzania tunakosea ni hawa viongozi wetu wa kisiasa ambao kwa mwamvuli wa michezo nchini wamepata nafasi ya kuwa wabunge wetu, lakini hawaendi kuyazungumza yale ambayo ni kero katika jamii hii, hasa hususani katika nyanja ya michezo. Mchezo wa mpira ndio mchezo namba moja duniani wenye biashara kubwa kuliko biashara zingine zote duniani. Tunawaona wachezaji mpira wakiwa matajiri, tunaziona serikali zikikusanya kodi kwa kupitia michezo, lakini ukija katika nchi yetu unachokiona unaona ni kama ni unafiki wa viongozi wetu walioko bungeni. Wao ndio wako bungeni, bajeti ya serikali inaletwa bungeni kwa kupitia waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, na nafikiria na nahisi katika bajeti ya serikali wizara ambayo hupelekewa fedha kidogo ni wizara hii ya habari, sanaa, utamaduni na michezo. Wakina Juma Nkamia wanaongea, wakina Bulembo wanaongea, walishapata kuwa viongozi ama wa vilabu ama wa kiserikali kwa kupitia mpira huo huo, lakini hakuna chochote walichokifanya, na kila siku wanachokizungumza tunakwepa misingi. Sasa leo wanazungumza kwamba nimemsikiliza Juma Nkamia anamwambia spika kwamba wataishauri serikali iwekeze katika michezo, anaanza kulijua hilo leo. Miaka yote tunalia na mwanzo wamekuja malegend wa Barcelona hapa wametueleza kwamba misingi ya mpira ipo katika shule za awali. Huwezi kumsukumia mwalimu lawama wakati misingi haipo. Jiulize tu, kuna kocha yeyote wa timu ya taifa amekuja hakulaumiwa? Wote wamelaumiwa. Timu za wenzetu zinakuwa zina vijana wengi ambao wapo kwa ajili ya kujifunza ili baadaye waje wategemewe, lakini hicho kitu sisi kwetu ni kama mchezo wa kuigiza, hakuna mwendelezo. Sisi mpira wetu bado hatujaamua, kwa sababu bado tuko katika mpira fitina na si mpira sayansi.